Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment. Mtu anaogopa kusema ukweli kwa sababu sijui atakufa. Sasa kufa si kila mtu atakufa. Maisha yanazidi kupanda, sukari inazidi kupanda bei mpaka inafikia 5,000, lakini wakija hapa CCM mtu anaanza kuimba wembe ni ule ule ushindi, anasahau kuwa maisha bado ni magumu. Na hapa anazungumza moja kati ya watu ambao huyu ni mtu wa CUF, akiwa anazungumzia hapa kile kitu ambacho kinaendelea na maisha akiwa yanaendelea kuwa magumu pia. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Matajiri wanaungana, sisi maskini kwa nini hatuungani kukabiliana na matajiri? Leo mwanadamu anaogopa eti kwa sababu atateswa, eti kwa sababu atafungiwa jela, eti kwa sababu atakufa. Nani ameruka ndugu zanguni? Wengine tunaenda kuwazika. Wamepatwa na nini? Wana kila kitu kwenye maisha. Wamezungukwa na madaktari bingwa, wamezungukwa na maaskari, lakini kwa sababu roho kutoka ni uadilifu, roho zao zimetoka. Hata ukiogopa siku moja utakufa. Hata ukikataa kupigania haki yako, kuna siku hautokuwepo kwenye uso huu wa dunia, na matokeo yake utakuwa katika tumbo la ardhi. Simama, sema hapana, hatuwezi kwenda hivi. Kila siku tunapandishiwa mafuta, wewe unasema mimi sina gari. No, wakipandisha nauli wewe ndio unayehusika. Vijana wa Kivinje tunaangaliana wote kana kwamba tumekata tamaa. Lakini mkitoka hapa mtu anajifanya CCM ina wenyewe, wenyewe ndio sisi, tena mimi na wewe. Siku zote mimi nikikutana na maskini wenzangu nawaambia sio kweli, wewe sio CCM. CCM hawezi kuwa huku. Huku kuna watu tu wanataka sifa. Nyinyi wachukueni CCM wote wale vimbelembele, vielele, risasi kidole, waangalieni maisha yao. Waangalieni maisha yao. Heshima yako baina yako wewe na mwili wako chooni ni gunia. Eti mtu ndo mtu mzima kabisa yuko zake chooni, eti kaweka kanga ndio alama kwamba kuna mtu chooni. Wenye CCM yao waishi maisha hayo. Sebule peke yake linatoka hapa mpaka kule, jiko linatoka hapa mpaka kule. Jitu moja ndugu zanguni lina ekari 3, alafu nyumba iko katikati, unajiuliza linaishije ishije? Wakija huku wanakwambia, wanakuongopea. Wajumbe wa nyumba kumi mnaongopewa siku zote, tunalitoa ili somo. Waongo wao na wewe mjumbe wa nyumba kumi na sisi kama mfungwa tuna nyapara. Nyapara huwa anajisahau kwamba yeye mfungwa, lakini ikifika saa 8 wanafungiwa wote. Sasa wakija hapa wembe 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 kupita ule ushindi, wembe kupita ule. Hapo ya mtu akivinje nazo akagangana, wembe kupita ule ushindi. Akitoka hapo sukari 5,000 wote, unga 2,000 wote, mchele 3,000 wote. Nauli ilikuwa kutoka Kivinje kwenda Masoko buku, leo buku 2,500 wote. Wote wametunyiwa mapala, wala hawajali. Yani CCM wamenyolewa mipala, sisi wote tumenyolewa mipala. Ukisikia wembe kushinda ule ushindi, maana yake hiyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.